Nyinyi ni wakulima wafugaji. Foot and mouth disease, inaitwa kwa Kikalenjin maigutik. Nyinyi mnajua. Tumekuwa tukiendesha hiyo chanjo, mimi nikizaliwa ilikuwa inaendelea. Sasa kuna watu wengine kwa siasa duni ya pesa nane wanataka kutuambia hiyo chanjo ambayo tumekuwa tukifanya ati ni haramu, ati ng'ombe zetu siendelee kuwa wagonjwa. Surely, hata kama ni siasa, si watafute siasa ingine jameni ya kufanya? Watafute sera mbadala. Sasa wasisema ati chanjo hatuwezi kufanya. Hii ugonjwa ya foot and mouth disease itaondolewa kwa njia gani? Kwa rally ama kwa maandamano? Itaondolewa kweli? So please, nawauliza viongozi wa Kenya, let us be decent leaders. Let us learn not to politicize the things that matter to the people of Kenya, the economy of Kenya. We have opened up markets for our dairy products. We have opened up markets for our beef products. We have opened up markets for our leather products. But we must contain diseases in our livestock. And that vaccination is being undertaken by our scientists with vaccines manufactured in Kenya using Kenyan technology. Hiyo vaccines inatengenezwa hapa Kabete na imekuwa ikitengenezwa miaka yote. Hiyo vaccines tunauzia nchi zingine. In fact, hapa Kabete we have among the largest vaccine manufacturing facilities in our continent. So I want to ask our fellow leaders tushirikiane namna hiyo, tuache porojo na propaganda na uongo, tuweze kutengeneza vile Kenya itasonga mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Hiyo kazi yote ambayo tunafanya, tunataka kubadilisha Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, I am determined to change this nation. And nothing is going to stop us from transforming Kenya, because this is what we have always wanted to do. We have always wanted to roll out affordable housing. We will do. We have always wanted to implement universal health coverage. We will do. We have always wanted to create equality. That is what we are aiming for. Na tutashirikiana na viongozi wote. Mnajua mwaka huu tulianza tukiwa serikali ya Kenya Kwanza. Hapo katikati mambo ikatokea, mengine mabaya ikaandamana na mengine mazuri. Sasa tukawa na broad based government. Sasa ile serikali imepanuka, watu wamekuja wengi wa kusaidia kusukuma gurudumu ya serikali. Hata juzi mumeona nimezidi na kupanua tena, wengine nimewaingiza. So basi ndio tulete umoja, tulete maelewano, ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation ya nchi yetu ya Kenya. Vile tutatekeleza yale mambo yatatupatia ajira ya vijana, yale mambo yataweka pesa kwa mifuko ya wakulima, yale maneno ambayo yatatupatia high quality of life in Kenya, yale mambo ambayo yatatupatia exports, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo imesimama imara na taifa ambayo inajua mahali tunaelekea sisi wote. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa maombi yenu, nawashukuru sana kwa support yenu, na mimi nataka niwaambie, I will not let you down. I will be at the forefront to change and transform this nation. And it shall happen when we are seeing with our own eyes. Na wale ambao wanaongea mambo mingi, lakini si tuko hapa hii dunia, tutaona tu maneno vile itakuwa. Kwa hivyo.
Sasa hiyo ndio kazi rahisi imefanyika ya kufanyika city. City. Hii city nimeshukuru Bishop. Umesema